Aina ya quality ya central defender wako unayohitaji kwenye mechi husika na availability. Watu wengi wanapojaribu kutazama wachezaji ambao wanaonekana wako wachezaji wawili watatu wanacheza kwenye nafasi moja, wanauliza nani atacheza hapa, nani atakwenda bench. Ukumbuke mchezo wa mpira wa miguu, Yanga, let's talk about Yanga, sio? Yanga anacheza Champions League Afrika. Hatujui atafika wapi. Yanga anacheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Hatujui atafika wapi. Yanga anacheza Azam Sports Federation Cup. Hatujui atafika wapi. Yanga anacheza michuano ya Mapinduzi. Hatujui atafika wapi. Hawa wachezaji wata alternate tu. Mchezo wa mpira wa miguu sio ku sprint, ni marathon ambayo inafanyika. Kumpata hata barani Ulaya. Manchester City ni mabingwa wa ligi kuu nchini England. Ukijiuliza ni wachezaji wangapi wamecheza michezo 38 kwenye kila kikosi, unaweza ukapata wawili watatu. So hawa watu wata alternate accordingly. Mwalimu akiona anahitaji kumchezesha Yannick Bangala na Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto atakwenda bench. Kwa hiyo issue yangu mimi si nani ataanza na nani atakaa bench, ni nani ataanza kwenye mechi gani, huku Yanga wakiwa wanatafuta kitu gani. Ndio maana ziko aina ya mechi ambazo Fiston Mayele anakwenda bench na Crispin Ngushi anatakiwa kuanza. Ziko mechi tumeshuhudia Djigui Diarra anakaa bench na Msheri anaanza, kwa sababu ni aina gani ya mechi Yanga wanahitaji kipi, wanahitaji ubora upi wa mlinda mlango kwenye mechi husika. Hawa wachezaji wote watacheza na uwepo wa wote, na hasa Yannick Bangala ana offer added advantage kwa mwalimu kwa sababu ana uwezo wa kuoperate kwenye maeneo zaidi ya moja na kwa ubora ule ule. Unajua kwa wachezaji wengi ambao wanaweza wakacheza kwenye nafasi zaidi ya moja na wanapewa sifa, lakini si kwa ubora ule. Kuna mchezaji akicheza kama central defender unamuenjoy, ukimconvert na ukampeleka kama midfielder you don't get that touch, uipate ile test. So kuwa na mtu kama Yannick Bangala ni mtu ambaye una uwezo wa kumpeleka kwenye nafasi yoyote na aka offer same quality ambayo ukimweka kwenye midfield wa chini atakupa, ukimsogeza juu atakupa, ukimleta kwenye central defense nako pia atakupa. Kwa hiyo hii ni faida kubwa kwa mwalimu kuwa na mchezaji wa mtindo huu.
Kwa upande wa Kiyombo amesajiliwa kama mshambuliaji. Usajili wake ulikuwa ni wamesema usajili wa kutikisa Afrika, lakini watu wengi wanamchukulia kawaida kwa kile ambacho wanaamini ni mzawa, lakini pia wanaamini si quality ya kuchezea klabu ya Simba.
Mimi nadhani hiyo ndio faida kubwa ambayo Habibu Kiyombo atakuwa nayo. Hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama kuwa prove wrong watu ambao wamekudharau. Watu ambao wanadhani hauwezi, huwa hawajibiwi kwa maneno. Habibu Kiyombo ni mchezaji wa mpira. Amepata nafasi ya kupata exposure kwenda South Africa, hata kama hakucheza, hata kama hakuwa sehemu ya kikosi madhubuti kabisa cha Mamelodi Sundowns ambacho kimeshiriki Champions League, kimecheza ligi kuu nchini Afrika Kusini, hakuwa regular kwenye timu. Sometimes kuwepo tu hata kwenye training grounds, kuwepo kwenye viwanja vya mazoezi vya Mamelodi Sundowns, kwa hiyo kijana ambaye unatoka Tanzania, kuna vitu vingi sana ambavyo unajifunza kuwepo tu pale. Lakini pia jaribu kutazama performance yake akiwa na Mbeya Kwanza kwenye timu ambayo imeshuka daraja na numbers za kwake, unaona kabisa huyu mtu ana kitu cha kitofauti. Kwa hiyo to me nadhani huu ndio wakati wa Habibu Kiyombo kuto fight na watu, yani kwa maneno, na kufanya mazoezi kwa bidii, kumsikiliza mwalimu wake na kwenda kuwa prove wrong watu wote ambao wanadhani wamekuwa ni usajili wa kawaida. Huu ndio wakati wake. Na good thing ni kwamba anayo platform pia ambayo inaitwa Simba. Simba anafanya vizuri sana kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika recently, fanya vizuri kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ndio time pengine ya nchi kwenda kulimba jina la Habibu Kiyombo. So kama angekuwa na mawazo ya kwangu, sasa angekuwa na waenjoy tu mashabiki, kwa sababu anahesabu siku ligi ije kuanza na wa prove wrong. Na good things wanaanza August 13. Kwa wanatakiwa sasa kwenda kutrain mazoezini, kumwambia yani kama anambipu mwalimu, mwalimu naitaka hiyo August 13. Tanzania tunafahamiana. Yani August 13 nalo ni kombe. Mtu akishawekwa kidude, baada ya hapo watu huwa wanakuheshimu na vitu vingine vinakwenda. Yani maisha Yanakuwa mepesi sana huko ambako nakokwenda. Nakushukuru sana na watakia kazi njema. I hope next time mtakuja tena, tutakuja kukutana, si ndio? Asante.
Shukrani.